Nimekuja hapa kushiriki nanyi katika kazi za maendeleo. Ningependa kama mkoa kuheshimu kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais kwa sisi wenyewe, kushirikisha wananchi kufanya kazi mbalimbali za maendeleo. Na kwa nini tumechagua Chanya? Ipo sababu kubwa ya msingi. Pamoja na jitihada zote ambazo zinaendelea za kuboresha sekta ya afya, bado huko upungufu katika zahanati. Katika mkoa mzima, zahanati zilizoko katika mkoa ni 40% tu ya mahitaji ya zahanati zote ambazo zinahitajika kuwepo. Kwa ziko kazi mbalimbali zinaendelea kufanyika katika mamlaka za halmashauri na wananchi wenyewe kujitolea kufanya kazi hizo. Kwa mimi nipongeze watu wa Chanya, mmekuwa wabunifu tangu mwaka 2008 mkaanza mradi huu mkubwa wa kujengea zahanati. Lakini imepita miaka 10 sasa tangu mlipoibua mpango huu na mpaka leo hapa hakuna zahanati. Wananchi wanapata shida, wanakwenda mbali kufuata huduma za afya, lakini yako mahitaji makubwa ya kina mama kupata sehemu ya huduma kwa ajili ya uzazi. Na tumegundua kwamba katika mkoa mzima wa Kagera kwa takriban vijiji kama 15 ambavyo viko mbali na huduma za msingi za afya. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa ofisi ya mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba vijiji hivi vyote vinapatiwa zahanati na vinaongezwa katika mfumo mzuri wa afya kwa ajili ya kusaidia jamii ya pale ambapo tutajenga zahanati hizi, lakini kubwa zaidi kusaidia wengine ambao karibu na maeneo hayo jirani ya vijiji husika. Kwa hiyo leo niko hapa Chanya kuzindua rasmi mpango wa mkoa wa kujenga zahanati mpya au kukarabati, kumalizia karabati ambazo zimeshafanywa na wananchi 15 mpya. Tunakadiria takriban shilingi milioni 500 mpaka 600 zitahitajika. Ziko ambazo zitaanza upya kuanzia msingi mpaka bati, lakini ziko ambazo zitaunga mkono jitihada kama hizi ambazo mmekwisha zianza. Kwa kwanza niwapongeze kwa mradi huu ingawa umechelewa kukamilika, na ni dhamira yangu kufanya kazi na nyie na wananchi wengine wa maeneo ya mkoa wa Kagera kufanikisha mipango hiyo ambayo mingine mlishaianza nyie wenyewe. Dhamira yangu hapa Chanya ni kuona dispensary hii au zahanati hii inaanza kazi haraka iwezekanavyo. Nimesema bajeti yenu nimeisikia, lakini mimi nataka kuona huduma ya zahanati inapatikana kwa wananchi wa Chanya, lakini pia huduma za kusaidia kina mama wajawazito zinapatikana hapa ndani ya miezi miwili. Mkurugenzi, jipange kutafuta wahudumu wa afya watakaofanya kazi katika kituo hiki. Mimi nitasimamia hapa na wameshanipa bajeti ya kumalizia sehemu ya kwanza ambayo itatoa huduma kwa ajili ya zahanati na huduma ya mama wajawazito. Nimeambiwa takriban bajeti yake ni takriban shilingi milioni 10, na hizo nitaleta kwa maana kuleta vifaa vyote vinavyohitajika kwenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya kumalizia sehemu ya kwanza na kuanza rasmi huduma za zahanati hapa Chanya. Kwa leo nitawakabidhi kamati ya usimamizi wa ujenzi vifaa hivyo, na nitarudi tena baada ya wiki mbili hapa kuona kwamba kazi gani imefanyika. Ni rai yangu kutaka kuona tusiwe na Krismasi hapa, tusiwe na mwaka mpya. Mwaka mpya wetu tusherehekee hapa. Tuanze kutoa huduma ya zahanati na huduma za mama na mtoto hapa. Kwa ndio maana nimesema leo sitaki kuongea mambo mengi. Yangu hapa ni zahanati ianze kazi hapa.